Mambo mengine inakuwa kama vile tunadharauliana, kwa sababu madiwani au wajumbe wa ALAT tunasema ndani ya kikao, lakini tukitoka hapo utekelezaji haupo. Mimi nilikuwa nasema labda tuchukue tu tuseme baada ya kikao hiki kama michango haikutekelezwa nini kifanyike.
Hizi nini? Haiwezekani umekaa miaka 3 huna jipya. Sasa hiyo sio ALAT, na tunataka tuache kumbukumbu. Ndio maana mimi mwanzo nilisema tuwekeze kwenye sehemu ambayo hata ukienda benki utapewa fedha kuliko kwenda kuwekeza kwenye eneo ambalo hata value for money yake ya ardhi yenyewe iko chini.
Kwa sababu tuwe na azimio la kumwambia mtu kwamba akikosa kulipa mchango wa ALAT kipindi hicho, kikao kijacho tunakutana, tutakapopanga tunakutana, lakini kama ajenda inaingia sasa tutakuja kuvunja, tunaruka sarakasi kwenye meza huko.
Halmashauri za mkoa wa Pwani zimetakiwa kulipa madeni ya michango ya ALAT mkoa wa Pwani ili mipango ya kimaendeleo iliyopangwa iweze kutekelezwa kwa wakati. Hayo yamebainika katika kikao cha ALAT mkoa wa Pwani kilichofanyika katika halmashauri ya Mafia kuanzia tarehe 18 na kinatarajiwa kumalizika tarehe 20, ambacho kimefanyika katika ukumbi wa mkuu wa wilaya Mafia. Wakichangia mada, wajumbe waliohudhuria wameweka mkazo kwa wakurugenzi ambao maafisa masuhuli pamoja na wenye viti wa halmashauri wahakikishe wanalipa madeni wanayodaiwa na ALAT mkoa wa Pwani kwa wakati.
Natusikitisha, na ndio maana naamini kabisa maendeleo ya ALAT hayatokuwepo, kwa sababu hizi fedha unachanga wewe mkurugenzi na wajumbe wako mnakuja huku. Sasa kama unashindwa kuchanga kabisa, samani jamani, sisi ni mwezi huu wa haki, tuseme haki, na wanasema katika jambo ambalo baya kabisa ni kusengenya, ni bora tuwaseme mkiwepo hapa hapa. Sasa kama leo unakuja kwenye kikao hujachanga, huitendei haki ALAT. Kwa sababu sasa maana yake unakuja hata hicho kidogo ambacho halmashauri zimechangia unakuja kuchukua cha wenzako. Sasa mimi niombe sana mwenyekiti kiti hichi kwamba tuwe na maadhimio kwamba hata kwa mfano hata hii michango midogo dogo kama mtu hajachanga, basi hata kama kuna viposho wale wasiochangia wasipewe, ili wajisikie uchungu siku nyingine. Yani wale kule wawe wepesi kuchangia, maana vingine adhabu zake tunatoa hapa hapa. Sababu kama leo mwenyekiti, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umesema tu labda utupe kiposho cha 50,000, basi wale wasiochangia wasipate, ili watajifunza. Lakini kubwa, mwisho wa siku mwenyekiti, mimi naomba sana hasa wakurugenzi ambao sasa ndio watendaji wetu, tutimize wajibu wetu. Sisi watu wazima kusemana mara nyingi kwenye vikao sio vizuri. Naamini kabisa hata mapato madogo, lakini mapato yapo. Hakuna halmashauri na ushindwa hata kutoa hiyo milioni 3, hakuna. Sasa mimi niombe sana mwenyekiti, kwa leo ungekuwa kama kiti chako kinaweza kutenda haki, basi wasiochangia wale wasipewe hata posho.
Tuwe wa kweli na tuache unafiki. Halmashauri ya Rufiji inafanya vizuri kuliko zote. Ushahidi ni jedwali hili. Rufiji hana tabia ya kudaiwa, mheshimiwa mwenyekiti. Na ukisoma hapa leo Rufiji ndio pekee anayedaiwa milioni 6. Wengine tuna milioni 10 kwenda mbele. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, tendo la kukosa awamu moja ndio majala. Kuna wakati hatuko vizuri, hicho kidogo kinachopatikana tule tu sote kama kitakuwepo, na kama hakipo tukose sote, kwa sababu tayari barua ile ilishasema kila mkurugenzi agharamie wajumbe wake, na tumegharamiwa, tupo hapa. Una kitu tugawie sote, hakuna kitu tunyime sote. Nasema haya kwa nia njema. Rufiji alikuwa akitenda vizuri muda wote. Sasa kama ameteleza kidogo hapa, na mnasikia tumesema hapa amepata janga. Maana mwenyekiti kuachia ni janga. Hatutamani kusikia mwenyekiti wa halmashauri kajiuzuru. Pengine katika kupita hiyo misukosuko yao ndio ametufikisha hapa. Kwa sababu mwenyekiti, na kwa kauli yako nimekusikia ukisema mwenyekiti huyu kachaguliwa kama siku 4 zilizopita, kwa kauli yako wewe. Sasa inawezekana hizo siku 4 zilizopita hata finance hajakaa, hajaambiwa kuna madeni ya ALAT, anakuja hapa anaambiwa na posho au kuna hakuna kwa sababu hukuchanga. Tutakuwa kama tukumtendea haki. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi niombe tu kwa nia njema, tumeona hii hali na hatuko vizuri, na kwa mujibu wa azimio kufikia Desemba tuwe tumelipa michango na madeni. Hakuna hata halmashauri moja hapa iliyolipa michango na madeni, hata moja. Kwa sababu deni wote mbona tumeacha, tuna madeni. Kama tuliazimia tulipe michango na madeni, hatukutakiwa kuwa na madeni hapa. Kwa hiyo tumejitahidi tu kujitahidi milioni 3, aliolipa juu milioni 3, manake amelipa current mchango wa mwaka huu, madeni kaacha. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, hebu ni tuone wote kwa pamoja kwamba wakurugenzi na sisi tulione hili jambo la kwetu, na tulishasema haya mambo siku nyingi, tunatenga bajeti, tuone sasa kuipa kipaumbele hiyo bajeti ya ALAT ili tukija huku tusiwe na shida.
Mwenyekiti, mimi naona aibu sana.
Kwa sababu wenye viti wote wa halmashauri wapo hapa na wao ndio wenye viti wa finance na wao ndio ambao wanauliza pale halmashauri, pesa hii imeenda wapi, pesa hii kwa nini haijatumika? Sasa leo tunapokuja kujisema sisi wenyewe, ina maana sisi wenyewe tunashindwa kusimama kule katika finance, kwa sababu finance kila mwezi inaangalia mapato na matumizi. Miongoni mwa matumizi ni mchango wa ALAT. Sasa kwa hiyo hili jambo tusiangalie tu wakurugenzi peke yake, ina maana na wenye viti wetu wa halmashauri, ili jambo sisi linatugusa na nyinyi ndio hamtendei haki, kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wa finance na nyinyi ndio wenye viti wa kamati zile za fedha. Kwa hiyo lazima wenye viti wetu halmashauri, ili ndio mnatuangusha. Mkurugenzi, kwa nini unamwambia kwa nini pesa hii ya shule hujapeleka? Hii kwa nini unashindwa kumuuliza kwa nini mchango wa ALAT hujapeleka? Kwa hiyo mimi nawaambia wajumbe wenzangu kwamba wenye vitu halmashauri ndio ambao wanasababisha mchango usifanyeje, usitoke.
Ukizungumza kamati ya fedha, uongozi na mipango inaweza kuwa na jukumu lake, lakini maamuzi ya mwisho bado kuna baraza letu la madiwani. Na kama baraza la madiwani, wajumbe wote tulioko humu ni sehemu ya wajumbe wa baraza la madiwani. Manake kwenye kuamua, kwenye kuihoji, manake wakati mwingine tunaweza tukajisahau yale ya kule kwenye halmashauri, kwa maana ya mwenendo wetu na uongozi wetu kwenye halmashauri. Ndugu mwenyekiti, tunaweza kujadiliana hapa kwenye kikao chako wewe cha ALAT mkoa na tukatoa maamuzi ya halmashauri ndani ya kikao hiki cha ALAT mkoa. Mimi nadhani kwa sababu hizi ni fedha ni za kwetu wote, muhimu ni kuweka msisitizo, kwa sababu kila mmoja anapoongoza halmashauri, manake pia ndani ya halmashauri kuna mambo yanaweza kutokea nje ya bajeti, kuna mambo yakatokea ya dharura. Hayo yote yanaikabili halmashauri na anakabili mapato yenu ya ndani kuweza kutimiza wajibu huu. Na wakati tunakwenda kwenye kutimiza wajibu huo, maana yake tunajadiliana kwenye vikao, tunaanza kuanza kwenye kamati zetu, tunakuja kwenye finance, lakini tunakuja kwenye baraza la madiwani. Muhimu, jambo muhimu la kukubaliana hapa ni kuona njia gani kwamba ifikapo kikao kijacho tuone namna ambavyo aidha kumaliza hayo madeni ama kupunguza hayo madeni, kwa sababu ukisema leo milioni 10 tunaenda kutoa, wakati mwingine pangine unakwenda kuathiri kitu ambacho kiko ndani ya utekelezaji kwa kipindi.
Tusibabaishe babaishe kuzungumza. Jambo hili halihitaji kujitetea. Jambo hili halihitaji kujitetea. Jambo hili limeharibika, na kama limeharibika linahitajika ufumbuzi. Lakini tukisema tuanze kujitetea, kikao hiki hakina maana ya kukaa na kusema kuna bajeti ya ALAT mkoa. Lakini kama ipo bajeti ya ALAT mkoa na bajeti hii inasimamiwa na halmashauri, na halmashauri zetu zina watu wawili wakubwa katika halmashauri hizo, mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Na vikao vya halmashauri vinafanyika, mabaraza ya madiwani yanafanyika yale ya kawaida miezi mitatu. Miezi mitatu ndiyo yanakutana mabaraza ya madiwani kuja kusikiliza taarifa za kota. Lakini bajeti iliyotengwa inakuja kuwasilishwa kwa matumizi yake kwenye kikao cha finance. Kwa hiyo nilikuwa nategemea Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tusije tukajitetea wenyewe. Wenye viti na wakurugenzi lazima tuwanyoshee vidole kwenye hili. Hatuwezi kukwepa jambo hili. Sisi tulikuwa tunaingia kwenye magrupu, kwenye grupu letu la ALAT tunazungumza, tumesema tukikutana siku ya ALAT tupate majibu sahihi juu ya madeni haya, kama tumewekea budget yatumike. Mimi mwenyekiti nilikuwa na shauri kikao hiki kiondoke na azimio. Kama kikao kijacho madeni hayajalipwa, basi kikao hakifanyiki, tunaondoka tunarudi majumbani kwa sababu ya kukosa michango ya ALAT iliyokuwa tumeazimia. Mimi nadhani hilo, kwa sababu tuwe na azimio la kumwambia mtu kwamba akikosa kulipa mchango wa ALAT kipindi hicho, kikao kijacho tunakutana, tutakapopanga tunakutana, lakini kama ajenda inaingia sasa tutakuja kuvunja, tunaruka sarakasi kwenye meza humu.
Kila tunapokaa kikao cha ALAT lazima tuongelee swala la michango, na tunaliongea kwa uchungu sana. Mimi nilitegemea kikao hiki tungekuta halmashauri zote zimetoa michango. Kama tunakumbuka kikao cha Chalinze, wakurugenzi wote walisimama na wakasema kwamba tutachangia. Sasa mwenyekiti, mambo mengine haya inakuwa kama vile tunadharauliana, Kwa sababu madiwani au wajumbe wa ALAT tunasema ndani ya kikao, lakini tukitoka hapo utekelezaji haupo. Mimi nilikuwa nasema labda tuchukue tu tuseme baada ya kikao hiki kama michango haikutekelezwa nini kifanyike. Lakini tulishasema sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe mwenyewe shahidi na wakurugenzi waliopo mashahidi. Sasa unakuta ametekeleza labda mtu mmoja au wawili, wale wengine watano wako wapi? Na hizi pesa tunazitenga kwenye bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na azimio leo baada ya kikao hiki. Tutakapokutana kikao kingine, asiyechangia nini, hatua gani ya
Ilipe madeni kwa utaratibu uliopangwa, hata kwa kidogo kidogo, kwa mradi madeni yalipwe. Kitachobakia tupate mtaji wa kuanzia kujenga hiyo ofisi, kwa sababu lazima tuache alama. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema mkulu alongwa, mkulu alongwa kwa staili moja nyingine. Tunakulonga leo. Simamia taratibu na kanuni, lakini ndugu zanguni, madeni tulipe, lakini na pesa tutoe kwa kiasi kiasi kwa uwezo wetu, lakini baadaye tupate mtaji wa kuanzia hata uanze ujenzi ndani ya mwaka huu Disemba, ujenzi uanze katika ofisi.
Nimpongeze mjumbe wa kamati tendaji kwa mawazo yake ambayo ameleta kwetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyotangulia kusema mjumbe wetu, madeni haya yana takribani miaka 7 sasa. Lakini miaka 7 hii yawezekana chanzo au sababu ya kufikia miaka 7 inawezekana ni hili ambalo lililotufikisha hapa. Leo amesema haya yafutwe ili tuanze upya. Tutakapoanza upya tena yawezekana tutafikia hapa tena tulipo. Lakini mimi kwa mawazo yangu, madeni haya yalipwe, tutoke na mikakati yalipwe. Kwa nini yalipwe? Halmashauri ya wilaya ya Rufiji ina madeni ya miaka 2, lakini kuna halmashauri nyingine ina madeni ya miaka 7. Sasa leo hii tukisema yafutwe tuanze hapa tulipo, tutakuwa hatutendei haki halmashauri ambazo zina madeni madogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mawazo yangu, madeni haya yalipwe ili tutakapokwenda tuanze tena upya, lakini baada ya madeni haya kulipwa.
Pamoja na hayo, madiwani wameeleza baadhi ya changamoto wanazopitia katika utendaji kazi wao na kuomba viongozi waweze kuzitatua ili wapate fursa ya kutimiza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Maslahi ya waheshimiwa madiwani. Mimi tunaomba bado hii iendelee kuwekwa, tuhakikishe kwamba inasemewa inaenda katika ALAT Taifa. Hili ni jambo muhimu sana, tuhakikishe kwamba linafanyiwa kazi ili na sisi waheshimiwa madiwani kiongezeke angalau katika maslahi yetu. Najua ikiongezeka kwenye posho ya mwezi itaongezeka mpaka kile tunachokipata mwisho. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani watendaji ni washughulikaji wakubwa wa mambo mengi katika wilaya zetu. Na vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wale ambao wanajaribu kutusemea sisi madiwani.
Tuliongelee kama utaratibu ambao ulikuwa unafanyika zamani, basi ni vyema ukaendelezwa, kwa sababu tunapata tabu sasa hivi, tunalaumiwa kwamba madiwani hatusimamii miradi vizuri, lakini shida inaanzia hapo. Wewe hujui pesa imeingia haijaingia, hujui kwamba fundi atakapatikana ni nani, hujui kwamba sijui mzabuni atakuwa nani. Wewe unaambiwa tu ukasimamie kwa sababu diwani wewe unapitisha bajeti. Haitoshi kupitisha bajeti, ukianza kufuatilia, anzia kufuatilia kuanzia ngazi ya msingi.
Aidha, wajumbe hao baada ya kumaliza kikao wamepata fursa ya kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa wilayani Mafia na kushauri miradi hiyo isimamiwe vyema ili ikamilike na kutoa huduma kwa wananchi, sambamba na kuomba itunzwe pamoja na kuwekewa ulinzi madhubuti.
Mwenyezi Mungu ametuongoza kwa namna yake, lakini sisi ni binadamu. Inawezekana katika majadiliano yetu kuna mtu amemgusa mwingine kwa namna nyingine, au kuna mtu hajaridhishwa na matokeo ambayo aliona yeye yanafaa. Sababu kuna mtu anaweza akatoa hoja akataka hoja yake aishikilie ipite hivyo hivyo, kitu ambacho katika vikao vya namna hii hakuna kitu cha namna hiyo. Watu muda mwingine tunakubaliana kutokukubaliana. Inawezekana hata mimi mwenyekiti nikaingia na jambo langu nikasema leo hili lazima liende likapite, lakini ukiingia huko ukakuta na wajumbe wana sura tofauti. Kwa lazima tuende sambamba na wajumbe wana maamuzi yao ya kikao. Kwa wale wote ambao tumeguswa kwa namna tofauti, tulisema labda maamuzi yetu yawe hivi, lakini wajumbe wakaamua hivi. Hayo ndiyo maamuzi ya kikao. Kikao kikiamua kimeamua. Kama tumekwenda sambamba tumekwenda sambamba, na kama tumekwenda tofauti tumekwenda ni wote. Lakini zaidi ya yote ni washukuru sana. Mwenyezi Mungu atubariki sana kwa tuliokuwa kwenye funga, tuendelee na funga zetu zikiwa thabiti kabisa. Ambao wale wanapata riziki basi Mwenyezi Mungu akawabariki riziki zao zikawe za heri. Hapo jioni na inshallah panapo uzima na uhai tunaweza tukakutana sehemu moja kama timu, tukafuturu pamoja, tukabadilishana mawazo ya pamoja, na kesho tukaja tukafunga kikao chetu sambamba na safari yetu rasmi kuelekea katika maeneo yetu.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, ZBC TV.